Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV Matukio. Umoja wa vijana wa KKKT Dayosisi ya Mbulu, ushirika wa Mbulu, wamepata semina juu ya elimu ya urithi wa Mungu ambayo imehusiana na elimu ya kiroho pamoja na maisha.
Vijana ndio wainjilisti wa baadaye, vijana ndio wachungaji wa baadaye.
Wekeza kwa kijana, umewekeza urithi mzuri, kwa sababu vijana ni warithi wa nchi, warithi wa familia.
Semina hiyo imeongozwa leo Machi 10 mwaka 2024 katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Mbulu, ambapo mchungaji Elbariki Joele amewasisitiza vijana juu ya kutambua ufalme wa Mungu na ujidhihirishe katika kuchapa kazi kwa bidii.
Alikuwa mchapakazi, ndio maana hata baba yake akamweka kufuatilia wenzake, maana alikuwa anapenda kazi ifanyike. Kama ni kuchunga wachunge vizuri, kama ni kufanya kazi watu wafanye kazi vizuri. Baba akampenda sana, tena akamtengenezea na kanzu kabisa, kwa sababu alikuwa na bidii. Baba akimtuma kwamba aende kuangalia ndugu zake wa hali gani, wanafanya nini, unafikiri ni hali gani, wanaendeleaje.
Vile vile mchungaji Elbariki Joele amewafundisha vijana juu ya kuwa watiifu na waadilifu katika jamii.
Alikuwa na tii. Alikuwa kijana mwenye maono. Sema maono. Unajua kuna vijana wanatembea tembea tu hapa hapa. Anaenda tu kama anaenda kama anakuja, si ndio? Anaenda kama anakuja, hana maono.
Kaini alimrukia ndugu yake kamuua.
Alikuwa muuaji, si ndio? Alafu
Esau.
Esau.
Esau yani kosa lake alipoenda mawindo akaja kwa njaa, akamwomba ndugu yake, ndugu yake akamwambia kama unataka chakula nipe urithi, ndio makosa yake.
Aliuza urithi. Maana yake aliuza Aliuza.
urithi wake.
Hiyo ndio utu, si ndio? Ameuza kila kitu.
Ndio.
Na huyu hafai kabisa.
Huyu hapa ni mzee wa kanisa na mlezi wa vijana ushirika wa Mbulu, ndugu Faustino Suluhu Sanka, ameomba makanisa yawekeze kwa vijana ili kutoa elimu na kulinda maadili ya vijana.
Tunajua watu wengi saa hizi kulingana na uchumi wako bize, hawapati muda wa kukaa na vijana. Kwa hiyo tunatamani kuwekeza kwa vijana, hasa kanisa iwekeze kwa vijana, maadili ya nchi yatapona. Ukiwekeza kwa kijana, umewekeza urithi mzuri, kwa sababu vijana ni warithi wa nchi, warithi wa familia. Kwa semina ya leo natarajia kwamba vijana watabadilika kwa sababu wajifunza neno la Mungu, lakini maswali yao pia yanajibiwa katika semina. Kwa hiyo tutakuwa tumesaidia na wazazi pia, kwa sababu wazazi wengi wanawekeza kwenye maduka, kwenye ufugaji, kwenye biashara, wanakosa fursa ya kukaa na vijana. Kwa hiyo kwa kupitia kanisa tunatamani malezi yatawafikia wazazi, malezi haya yatafikia nchi na viongozi wa nchi, nchi yetu itakuwa salama, lakini kanisa itakuwa salama, vile vile familia zitakuwa salama.
Katika wakati huo huo, mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ndugu Benadeta Filipo amewaomba vijana kuendelea kujitokeza katika semina pindi zinapojitokeza, kwani katika semina hizo unapata kujua elimu ya kiroho na ya kimwili.
Tumepata mafunzo mengi ambayo ni wajibu wa vijana, vijana kutambua wajibu wao katika kanisa, vijana kutambua wajibu wao katika jamii. Kipekee tunamshukuru Mungu sana. Ninashukuru pia kwa ajili ya vijana ambao wameweza kujitokeza katika ibada hii ya kumshukuru Mungu. Na ninawasihi sana kwa vijana wengine ambao hawakuweza kupata nafasi hii, kwa wakati mwingine waweze kutenga muda wao kuweza kujumuika na vijana wenzao katika ibada ya kumshukuru Mungu au katika matukio yote ambayo ya kanisa.
Hawa hapa ni miongoni mwa vijana na watumishi waliohudhuria katika semina hiyo, nao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Tumepata somo la kwamba vijana ni tegemezi, vijana ndio wainjilisti wa baadaye, vijana ndio wachungaji wa baadaye, vijana ndio maaskofu wa baadaye. Inatupasa kujua neno la Bwana, inatupasa kusoma Biblia. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi.
Waje kanisani, kuna mambo mazuri kanisani, tunapata nguvu mpya kwa sababu wametuelekeza habari ya vijana kwamba tunatakiwa tuwe na nguvu ya kiroho, ili kwamba vijana wawe na nguvu ya kumtumikia Mungu.
Hii hapa ni Come TV Matukio. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti.